Provides a deposit insurance for customers of member institutions. KDIC. Safer, stronger, together.
Pascal, wewe hujui ninavyohisi kwa kufahamu kuwa Kabiru ana kamati ya mchanga wa nje.
Achana na Linda. Eh? Acha kulazimisha Linda kukupenda msee.
Siri. Siri.
No? Wewe ni mkubwa wangu. Yote ulionishauri nimeyatekeleza. Ila nimegundua kuwa Kabiru ni mtu tofauti sana.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, imetimia saa 1 juu ya alama saa za Afrika Mashariki, wakati wetu sisi na wewe kutana kwenye kiwambo chako tukuletee taarifa ambazo tumekuandalia mchana wa leo.
Naam, hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa hizi. Kabla hatujakupa vidokezo tuanze na ile methali ya siku, na methali ya leo inasema chendako mavani hakina marejeo. Chendako mavani hakina marejeo. Je, unajua maana ya methali hiyo? Sema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook na X at Ahmed Juma Bhalo, at Gladys Mungai na vile vile at KBC Channel 1. Chendako mavani hakina marejeo.
Na mtazamaji, endelea kutuma jumbe zako kuhusiana na jinsi ambavyo unafahamu maana ya methali ya chendako mavani hakina marejeo. Na kabla ya kutamatisha taarifa zetu, kama ilivyo ada, tutapitia baadhi ya jumbe hizo mtazamaji.
Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua. I hereby give the following directions. A. The clerk to issue invitations to appear to the Deputy President today.
Baada ya kubanduliwa na bunge la kitaifa, naibu rais Rigathi Gachagua apata nafasi nyingine ya kujitetea mbele ya bunge la seneti juma lijalo. Waajiri waagizwa kuhakikisha wafanyikazi wamesajiliwa kwenye bima mpya ya matibabu, huku chama cha matabibu kikikosoa utekelezaji wa halmashauri ya SHA. Bunge laagiza hazina kuu kutoa fedha kwa chuo kikuu cha Moi kuwezesha masomo kurejelewa chuoni humo.
Karibu mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai naye Lucy Mwaura atatusaidia kukupatia taarifa hizi kwa lugha ya ishara.
Asalamu alaikum popote pale ulipo, naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Kwenye taarifa yetu kuu, Naibu Rais Rigathi Gachagua atakuwa na fursa nyingine ya kujitetea dhidi ya madai yaliyosababisha kung'atuliwa kwake na bunge la kitaifa wakati atakapofika mbele ya bunge la Seneti juma lijalo.
Mtazamaji, spika wa bunge la Seneti Amason Kingi alithibitisha kwamba alipokea arafa kutoka kwa bunge la kitaifa kuhusiana na kura ya kumwondoa mamlakani Gachagua hapo jana.
Hatma ya kisiasa ya naibu rais Rigathi Gachagua sasa imo mikononi mwa bunge la Seneti. Hapo jana bunge la kitaifa liliorodhesha madai 11 yaliyosababisha kubanduliwa kwa Gachagua mamlakani baada ya wabunge 281 kuunga mkono hoja hiyo, huku 44 wakiipinga. Mbunge mmoja hakuipigia kura hoja hiyo.
As this matter comes before you, I cannot underscore enough the immense public interest that this matter has elicited, and for good reason.
Bunge la Seneti limepokea hoja hiyo katika muda wa chini ya saa 24 huku vikao maalum vikitarajiwa kuandaliwa kuchunguza madai hayo. Juhudi za kulitaka bunge hilo kubuni kamati maalum kusikiliza hoja hiyo zilitupiliwa mbali.
That we elect 11 of our wisest and most trusted senators, Mr. Speaker, who we think have the sufficient wisdom to read on our behalf, make a decision. I want to invite the senator for Nairobi, Senator Edwin Watenya Sifuna, to second this motion.
As you have indicated in your communication, indeed this is a matter that is extremely unique, that has elicited immense public attention. And therefore, Honorable Speaker, given the mood of the House and especially on the minority side, I respectfully decline to second that motion.
Hoja hiyo sasa itasikilizwa kwenye kikao cha maseneta wote mnamo tarehe 16 na 17 mwezi huu.
This is yet another opportunity for the Senate to demonstrate its fidelity to the Constitution and to live up to its reputation. It is therefore behoves the Senate as the trial chamber to maintain integrity and impartiality in this administration of justice.
Pande husika zimeagizwa kuwasilisha mawasiliano yao kufikia siku ya Jumatatu ijayo. Hii ndiyo mara ya kwanza kwa bunge la Seneti kujadili hoja ya kubanduliwa kwa naibu rais wa taifa hili.
Naam, mpenzi mtazamaji, hebu tusalie hapo ambapo Wakenya wanaendelea kutoa hisia mseto kuhusiana na kubanduliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ofisini.
Huku baadhi yao wakishtumu hatua hiyo, wengine wanahimiza bunge la Seneti kukamilisha kile ambacho bunge la kitaifa lilianza.
Wakati huo huo, viongozi wa chama cha ODM wamepongeza uhusiano wa kikazi baina ya Rais William Ruto na Raila Odinga.
Nimeona jana wajumbe wa Pwani walikuwa ngangari, nimewasikia kule bunge mkinguruma. Mimi nafurahi kwamba mlishikana kama wote. For the first time kura za Pwani zilielekea mwelekeo mmoja 100%. So waambie kwa niaba yetu sisi tunasema asante. Asante for the unity, asante for standing together. Whatever it is, ule uamuzi mlifanya, sisi tuko nyuma yenu.
Tunaomba rais asituletee makanga tena, makanga ambaye anafanya mambo ya ukabila. Makanga akiongea anaongea kuhusu village yake. Tunataka makanga mwaminifu ambaye anajua watu wa nchi mzima, si namna hiyo?
Naam, mtazamaji, tunapozidi kufuatilia taarifa hiyo, kumbuka kwamba bunge la Seneti, mtazamaji, litakuwa linaangazia swala hilo la Rigathi Gachagua juma lijalo. Lakini mtazamaji, kwingineko ni kwamba bado tumetayarisha mtazamaji taarifa gani?
Na Mahakama Kuu imejumuisha zaidi ya rufaa 20 zilizowasilishwa kote nchini zinazonuia kusitisha kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Jaji Lawrence Mugambi alisema atatoa uamuzi kuhusiana na iwapo ataelekeza swala hilo kwa Jaji Mkuu Martha Koome ili waweze kubuni jopo la majaji watakaosikiliza na kutoa uamuzi kuambatana na maombi ya walalamishi mbalimbali.
Walalamishi wengi waliambia mahakama kwamba hatua ya bunge la kitaifa ya kumng'atua naibu rais mamlakani haikuzingatia matakwa ya wananchi.
It is not a question of a majority in the National Assembly, for whatever reason, saying we have no confidence in so and so. The fact that you may have the numbers does not entitle you to impeachment. There has to be proof of gross violation of the Constitution.
In determining whether or not a person elected through the universal suffrage can be subjected exclusively to the mercy of the National Assembly.
Petition E356 of 2024 before your brother Justice Mwamuye that has a similar application. In that particular petition, we seek to impeach both the deputy president and the president.
I see it in the context of a substantial question of law which has not matured. They are scratching it, but it is there. They are scratching it. It can only mature after the Senate has considered the motion that was approved by the National Assembly yesterday for the impeachment of Deputy President of the Republic of Kenya.
My Lord, it will be humanly impossible for the respondents, my Lord, to attend to these matters, as some, my Lord, fall within the same days and time. That will be even in the interest, my Lord, of justice, that then the respondents are not denied a fair trial by the mere multiplicity and duplicity, my Lord, of causes of action.
Na waajiri wametakiwa kuorodhesha majina ya wafanyikazi wao walio chini ya bima mpya ya afya SHA ili waweze kunufaika na mpango huo.
Katibu katika idara ya huduma za matibabu nchini Harry Kimtai amesema wafanyikazi ambao hawajaorodheshwa hawatapokea huduma za halmashauri hiyo na hata ikiwa watajisajili kibinafsi.
Akiongea wakati wa warsha ya mafunzo kwa wataalamu wa masuala ya ajira katika sekta ya umma, Kimtai alifichua kwamba ni wafanyikazi 120,620 pekee walioorodheshwa kwa halmashauri hiyo kati ya waajiri 15,588.
So if there is the employer has not sent details of the employee confirming that they are paid up or they are members who normally they deduct 2.75% and shall be remitted to Social Health Authority, the system will definitely reject them. So it was causing pain on the employees themselves. It was a case of laxity. And they have acknowledged that indeed they were still waiting for a circular. We told them it was published in a dailies that everybody was to know. The private sector did very well. The private sector has already complied. It was surprising that they had not complied.
Kimtai anasema wafanyikazi wanapaswa kuthibitisha kutoka kwa idara zao za masuala ya wafanyikazi kwamba wamesajiliwa kwenye tovuti ya halmashauri hiyo ili kuhakikisha hawatakosa huduma hospitalini. Juma moja tangu serikali kuzindua bima mpya ya matibabu chini ya halmashauri ya afya ya jamii, ni Wakenya zaidi ya milioni 2.7 pekee waliosajiliwa, huku vituo 1442 vya afya vikiidhinishwa kutoa huduma kwa waliosajiliwa.
Those who have diagnosed with cancer and the chemotherapy sessions recommended were 8. NHIF were paying half of that. And we've said under this Social Health Authority benefits, they will cover the entire 8 sessions. Is that an enhancement? Is that more than NHIF or is less than NHIF?
Nancy Okware, Darubini.
Na mtazamaji, katika uzi huo huo, chama cha matabibu humu nchini KUKO kinaitaka Wizara ya Afya kuandaa kikao cha ushirikishi wa umma kuhusiana na utekelezaji wa halmashauri ya afya ya jamii SHA.
Akizungumza jijini Nairobi, mwenyekiti wa chama cha KUKO Peterson Wachira alikariri msimamo wa wahudumu wa afya kwamba manufaa ya hazina ya bima ya afya ya jamii SHIF hayaambatani na matarajio ya wananchi wanaotarajiwa kuchangia fedha nyingi kwa hazina hiyo kila mwezi.
Mwanahabari wetu Joseph Wakhungu na kina cha taarifa hii.
Utekelezaji wa halmashauri ya afya ya jamii SHA umeingia wiki yake ya pili, lakini uzinduzi wa bima mpya ya afya unaendelea kukosolewa huku kukiwa na madai ya wagonjwa kukosa kupata huduma za matibabu hospitalini. Chama cha matabibu humu nchini KUKO ni cha hivi punde kuelezea kutoridhishwa na mpito kutoka hazina ya NHIF hadi ile ya SHIF.
Mimi mwenyewe niko na relative ambaye ako admitted one of the mission hospitals, na tumeambiwa hii SHA itumiki, na najua kile ninachokisema. Mmeona kama yule mzee tuliona akilia amekosa dialysis services. Tunaposimama hapa hospitali more than 80% hawachukui zile kadi. Wakenya pale nje wanaumia.
Hivi leo chama cha KUKO kiliandaa maandamano ya amani hadi makao makuu ya Wizara ya Afya na halmashauri ya SHA jijini Nairobi, wakishutumu halmashauri hiyo kwa kufungia nje vituo vya afya vilivyoidhinishwa kutoa huduma za matibabu chini ya bima mpya ya afya. Wakati huo huo, chama cha wahudumu wa afya ya umma katika kaunti ya Homa Bay kimeingia hatua muhimu kwa kutia saini mkataba wa utambuzi na serikali ya kaunti hiyo. Mkataba huo unatarajiwa kufanikisha uimarishaji wa mazingira ya kazi na utoaji huduma.
We are a government that prides itself in useful engagement with our workers, especially the unions, because these are labor issues that we don't want them to get to a point where they are dispute.
And what it means essentially that we are actually setting a pace for now a discussion on a recognition agreement of the CBA.
Joseph Wakhungu, Darubini.
Thank you, thank you.
Mtazamaji, kwenye methali ya siku tumekupa methali chendako mavani hakina marejeo. Chendako mavani hakina marejeo. Naona mmoja anasema asalamu alaykum, methali ya leo kama sijakosea ina maana sawia na ile kendacho kwa mganga hakirudi tena. Huyo anajiita Zena Mai akiwa Kileleshwa hapa jijini Nairobi. Na mtazamaji, unaendelea, unaweza kututumia pia jumbe zako kupitia mitandao ya kijamii.
Na mtazamaji, kama ulivyoarifiwa ni kwamba methali yetu ya siku ni chendacho mavani hakina marejeo. Endelea kutiririza jumbe zako pindi tu tutakapokuwa tunaelekea tu kutamatisha taarifa zetu za habari, tutasoma jinsi ambavyo mnafahamu maana ya methali hii.
Kwa hivi sasa tupate pumziko fupi.
Welcome to the Kenya Deposit Insurance Corporation, or KDIC, a state corporation established under the KDI Act Cap 487C. But who exactly are we? KDIC provides a deposit insurance for customers of member institutions. This means we protect your hard-earned money deposited in banks, giving you peace of mind knowing that your savings are safe. KDIC is also mandated to receive, liquidate, and wind up troubled banks, as well as provide incentives for sound risk management. We are here to protect your bank deposit and together with other safety net players, ensure a stable financial system. KDIC, safer, stronger, together.
Bagi ilianguka chini, ndio zikatoka zikaonekana.
Yaani we ni kama uko tu sawa kwenda kukula hizo makabeji sinda vile naona. What?
Your reputation is known everywhere.
You know what? I can't do this anymore.
Niambie. So today I'll need to expose. So ulikuja kwa Alex ukaniambia story ya Jabali kuibiwa?
Yeah, I did.
What if I told you I know who did it?
Mimi nijifanye na mobserve. Have you met me? Mimi nitamchoma na maji moto akauliza rafiki yake Mama Jabali vile mufanya.
Sasa hapo ndio wokovu na kanisa inaingililia.
Observe. Kuokoka. Nani? Ngoja akuja atanipata.
Kuna any leads kwa wenye watu walimataka?
No, we are still trying to work on it, lakini Jane amereach conclusion ambayo haitakufurahisha.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1.
Kwingineko ni kwamba watumishi wa umma wamehimizwa kujiunga na vyama vya akiba na mikopo ili kujinufaisha kifedha.
Afisa mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na ulipaji mikopo katika chama cha ushirika cha Hazina, Nelson Samoei, Amesema kupitia vyama hivyo watumishi wa umma wanaweza kupata huduma za kuwawezesha kifedha ikiwemo mikopo yenye riba nafuu mbali na kujiwekea akiba.
Wito huo, mtazamaji, ulitolewa wakati wa mkutano wa kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja ulioandaliwa na chama hicho katika shirika la utangazaji nchini KBC, ambapo viongozi walitunukiwa huku wanachama wapya wakisajiliwa.
If you join Hazina Sacco and after 4 months of your straight contribution, you qualify for a loan. And these loans are granted to those of us who are either permanent or basically on contract basis. Loans will be granted on the basis of your contract time. And if the loan is to go beyond the contract period, we ask your guarantors to commit by signing the guarantor's consent form.
We have also a very flexible repayment period because our repayment period runs up to a period of 96 months, which can accommodate very many payslips and many people are able to access. You can join us, and to join us, you just need to go to Hazina Sacco website, go to downloads and download enrollment forms and fill and send to marketing at Hazina Sacco.
Hazina has enabled us acquire parcels of land, has enabled us start businesses, has enabled us send our children to school, and various other ventures that come by.
Na baadhi ya madereva wa teksi katika kaunti ya Mombasa waliandamana kulalamikia utekaji nyara na mauaji ya mwenzao wa miaka 35 kwa jina Victoria Muloki.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa madereva wa teksi ambazo huduma zao huagizwa kupitia mitandaoni kanda ya Pwani, Lesi Mali, madereva hao pia walihimiza mashirika yanayosimamia mitandao hiyo kukadiria kuwaongeza mapato yao.
Victoria alitoweka siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi Septemba mwaka huu baada ya kupokea ombi la kuwasafirisha wateja kutoka mjini Mombasa hadi eneo la Samburu, kaunti ya Kwale.
Siku mbili baadaye mwili wake ulipatikana umetupwa kwenye kichaka karibu na barabara ya Lari huko kaunti ya Kiambu.
Hizi mashida zote zinaletwa kwa sababu ya bei mbovu in the applications. Hizi applications zinapatiana bei kidogo sana, hata si za pikipiki, hata si za tuktuk, lakini tunabeba na gari hizo bei duni, na kwa sababu ya hiyo ndio madereva wanakuwa tempted kuchukua hizi makazi kwenda offline na wanaendelea kuhatarisha maisha yao.
Tunabeba abiria lakini ni kambe umembeba na mkokoteni. Uko na gari ya milioni 2 na unabeba 198 ya Uber. So hapa 198 ya Uber ama Bolt, hii inatupeleka sisi kama slaves. Unapeleka mtu lakini hujisikii kumpeleka, ni kwa sababu app imekupeleka. So chenye tunataka kwanza, hii mambo ya kuwa watu wasikue adapt nani kukidnapiwa sijui nini, inataka bei ziongezeke za platform zote.
Kwa nini why don't this app take into force? Why don't they take into force to give drivers the required minimum amount a driver requires while he's driving outside? Yeah? Well, if Victoria was online, if you are speaking today, we could have traced her very easily. Na angeokolewa kwa njia ya urahisi sana. That's why ninasimama hapa na madereva wengine nikisema whatever these guys are doing to us, it's very heinous and we refuse to be abducted as women.
Naam, mtazamaji, chendako mavani hakina marejeo. Chendako mavani hakina marejeo ndio methali yetu ya siku. Lakini katika safu ya biashara, serikali imesema kwamba itashirikiana na viwanda mbalimbali kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
Katibu katika idara ya nyumba na ustawi wa miji Charles Hinga amewahimiza watengenezaji bidhaa kurudufisha juhudi zao ili kukidhi hitaji linalosababishwa Na miradi ya nyumba za gharama nafuu.
Mtazamaji, alisema hayo alipotembelea kiwanda cha chuma cha Tononoka mjini Nairobi.
Afisa mkuu wa kitengo cha ustawi wa biashara katika kampuni ya Tononoka, David Kioko, alisema ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi utapiga jeki ufanisi wa taifa hili.
Kampuni hiyo ilitoa mchango wa shilingi milioni 15 kufadhili shughuli za wiki za kuangazia miradi ya nyumba za gharama ya bei nafuu itakayoanza tarehe 14 hadi tarehe 18 mwezi huu.
A concept where the government doesn't have projects, then we get a hit on our production. And that trickles down to so many other parameters. People losing their jobs, drivers not getting their jobs, offloaders not getting their jobs. So when we run on full capacity, then it means that we also help in growing the economy. So the government plays a very critical role in our sector.
We also came here because when we embarked on this program, we said that yes, the delivery of affordable homes to ameliorate our housing challenge is an important goal. But more importantly, we also spoke about perhaps the existential risk that this country faces, which is the unemployment, the high levels of unemployment. And the way to create jobs is to support your manufacturing sector.
Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa kuvalia sare za spoti. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Na mwananga anasema kwamba chama cha kitaifa cha mpira wa kikapu cha Marekani NBA kitajenga viwanja 100 vya mpira wa vikapu katika shule na katika vijiji mbalimbali humu nchini. Ujenzi wa viwanja vya mpira wa kikapu utaanza katika mwongo ujao katika juhudi za kukuza michezo huo humu nchini. Haya yalifichuliwa wakati Rais William Ruto alipokutana na naibu kamishna na afisa mkuu wa NBA Mark Tatum katika ikulu ya Nairobi. Tatum alikuwa ameandamana na bingwa mara tano wa NBA Derek Fisher na balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman. NBA pia itaanzisha kituo chake cha kibiashara jijini Nairobi. NBA ni mojawapo ya ligi kuu za michezo nchini Marekani na Canada, inachukuliwa kuwa ligi kuu ya mpira wa vikapu ya hadhi kuu duniani.
So that they'll become the home of NBA.
They try to get me.
Yeah, exactly.
Because and there, that interest area, and you know,
And then finally, we're announced and we're doing the clinic today with Safaricom.
Kwingineko, mwendeshaji baiskeli Charles Kagimu wa Uganda aliibuka mshindi katika mbio za wanaume za kilomita 33 wakati wa mashindano za mbio za baiskeli za barabarani za Afrika za CAK zilizoanza leo jijini Eldoret. Waendeshaji baiskeli kutoka Eritrea walitawala katika kitengo vingine vya mbio hizo vikiwemo mbio za kilomita 11 kwa wanawake na wanaume na mbio za waendeshaji baiskeli kwa wanawake wenye umri chini ya miaka 23.
Alitumia muda wa dakika 41 na sekunde 11 kushinda mbio za wanaume za kilomita 36.6 sekunde 0.08 mbele ya Brandon Downs wa Afrika Kusini na dakika 1 na sekunde 39 mbele ya Adil El Abui wa Morocco aliyemaliza watatu. Joseph Kamau alikuwa Mkenya wa kwanza kumaliza mbio hizo katika nafasi ya 8. Paul Lomuria wa Uganda alihakikishia Uganda taji mbili katika mbio hizo aliposhinda mbio za wanaume wenye umri wa chini ya miaka 23 mbele ya Lawrence Lorot wa Afrika Kusini aliyemaliza wa pili. Joshua Pike alimaliza wa tatu. Ephraim Betel wa Eritrea alinyakua mbio za wanawake za kilomita 11 kwa muda wa dakika 16 na sekunde 44. Ahmed Dawish wa Misri alimaliza wa pili mbele ya Kiros Kase wa Ethiopia. Sheri Chepkemoi alimaliza katika nafasi ya 9. Eritrea pia ilitawala mbio za wanawake wenye umri chini ya miaka 23 baada ya kunyakua nafasi mbili za mwanzo. Mengs Dawit aliibuka mshindi mbele ya mwenzake Suzana Fiseha. Gebre Zabihar Aregawi alimaliza katika nafasi ya tatu. Grace Wairimu wa humu nchini alimaliza katika nafasi ya sita. Tekle Mariam Kevin wa Eritrea alishinda mbio za wanaume za kilomita 22 mbele ya Erasmus Alexander wa Afrika Kusini na Ephraim Nahom wa Eritrea. Afrika Kusini hata hivyo ilishinda mbio za wanawake za kilomita 22 wakati Young Lucy na mwenzake Mulman Pasio Ashley walipomaliza katika nafasi za kwanza na pili mtawalia.
Tuagana na baiskeli, tupie jicho yanayojiri kwenye kabumbu ambapo timu ya taifa ya soka ya Harambee Stars ilifanya mazoezi yake ya mwisho hii leo katika hatua ya kusafiri hii leo kabla ya kusafiri kunradhi, watakapochuana na wenyeji Cameroon katika mechi ya kundi J kufuzu kwa fainali za kombe la bara Afrika mwaka 2025. Mchuano huo umepangwa kuandaliwa Ijumaa na utaonyeshwa mbashara na runinga ya KBC Channel 1 na kutangazwa na stesheni 6 za redio za KBC kuanzia saa 1 jioni.
Engin Firat anatarajiwa kukitaja kikosi kitakachosafiri hadi Cameroon kwa mchuano huo hapo kesho. Jumla ya wachezaji 28 wamekuwa wakifanya mazoezi kwa muda wa majuma mawili wakijiandaa kwa mchuano huo.
It will be, but I think we are on a level where I think only the details will decide. I don't believe that it will be easy for Cameroon, even if they have no missing player, nothing. So, but this time I'm happy that we have only a few players missing, because before we had, I don't know what happened, how many players was always missing. So this is one of the problems we have in our way to grow, is that I have nearly never the possibility to play with the same team.
Kenya itakuwa inaangazia kuendeleza msururu wake wa matokeo mazuri katika michuano hiyo ya mchujo ambapo imejizolea jumla ya alama 4 na inaongoza kundi la J. Baada ya mechi hiyo jijini Douala, Kenya itamenyana na Cameroon katika mechi ya marudiano siku 4 baadaye jijini Kampala. Wakati huo timu ya taifa ya soka kina dada ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Starlets ilihitimisha maandalizi yake ya mechi za kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 kwa kuilaza timu ya Jamhuri ya Dominica mabao 3-1. Junior Starlets wana matumaini ya kufanya vyema katika kipute hicho kitakachofanyika baina ya tarehe 16 mwezi huu hadi Novemba 3 nchini Dominica. Wakati huo vikosi vya timu zote 16 zitakazoshiriki katika kinyang'anyiro hicho vimefichuliwa. Kenya chini ya mkufunzi Mildred Cheche itategemea huduma za wachezaji 21 ili kuandikisha matokeo mazuri. Kenya itazindua kampeni yake dhidi ya Uingereza Oktoba 18 kabla ya kumenyana na North Korea siku mbili baadaye. Kenya itahitimisha mechi zake za kundi cha dhidi ya Mexico Oktoba 24. Bernard Okumu, Darubini Michezo.
Zaidi ya wanariadha 24,000 wamejiandikisha kushiriki katika makala ya 21 ya mbio za marathoni za Nairobi Standard Chartered zitakazoandaliwa Oktoba 27 katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Kwingineko, mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya riadha duniani ya mbio za mita 10,000 Daniel Simiyu Ebonyo atashiriki kwa mara ya kwanza mbio za marathoni za Chicago zitakazofanyika wikendi hii. Tazama.
Lizi kujisajili kwa mbio hizo kunatarajiwa kukamilika Oktoba 13 huku wakiangazia kuwasajili takriban washiriki 25,000.
Our target was 23,000 runners, but we've increased to 25,000 runners. So far, we've registered 24,000. So we've got about 1,000 spaces. Originally, we planned to close registration by 13th of October, but because of the demand, once we hit the number of 25,000, we will close.
Mbio hizo zinajumuisha mbio za kilomita 42, nusu marathoni, kilomita 10 na kilomita 5. Mkondo wa mbio hizo unatarajiwa kusalia jinsi ulivyokuwa mwaka jana wakati zilipopandishwa hadhi.
Our vision is to become a world major. And we've been taking steps towards that. So our race was already certified by AIMS. So the route measurement is certified by AIMS. And by getting into the World Road Race label, we join the global calendar for marathons. What that does is that it gives us visibility to international runners, and it also allows anyone who runs within our race to use the time that they are using in our race to join other races.
Wakati huo, makala mwaka huu ya mbio hizo yamepokea ufadhili wa shilingi milioni 172.
We have sponsored to a tune of 1.75 million, and mainly we are providing screens to Standard Chartered to use in eternity as they do their marathons, and we'll also be rewarding sports, the key winners.
Just to build long-term relationships with people who believe in causes like this. Stanchart have something called Future Makers, which is about empowering different people, from whether it's women, whether it's women in tech, people with disabilities. They have this program called the Future Makers. And for ourselves, this is something we believe in. As Kenyans, we need companies that believe in empowering ourselves.
Washindi wa mbio za kilomita 42 watatuzwa shilingi milioni 2, ilhali washindi wa nusu marathoni watapokea shilingi 300,000. Kwingineko, mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya riadha duniani mwaka 2023 Daniel Ebenyo Simiyu atashiriki kwa mara ya kwanza mbio za marathoni za Chicago zitakazofanyika wikendi hii. Ebenyo atawania ubingwa wa mashindano hayo pamoja na wanariadha wengine wakiwemo Amos Kipruto kutoka humu nchini. Waandalizi wa mbio za marathoni za Chicago wamefichua mipango ya kumbukumbu ya Kelvin Kiptum ambapo kila mwanariadha atapewa kibandiko cha ukumbusho. Bernard Okumu, Darubini Michezo.
Ni hayo tu kwenye spoti. Balo pamoja na Gladys Usukani wenu.
Methali chendako mavani hakina marejeo. Sasa tukupatie maana ya methali hiyo. Mavani ni makaburini au maziarani, na maana ya methali hii, unapofiwa na mpendwa huwa ndio mwisho, basi huwezi kurejesha uhai wake wala ukamrudisha yeye duniani. Kiufupi pia kuna baadhi ya vitu vinapokuondokea hapa duniani huwa huwezi ukavirudisha.
Na mtazamaji, kufikia hapo, kwa sababu ya muda hatutaweza kusoma jumbe zenu. Tunaomba tufunganye, tukutane kesho saa na mida kama hii. Mimi naitwa Gladys Mungai, alamsiki.
Mimi naitwa AJB Lucy Maura, amekuwa msaidizi wetu kwa upande wa lugha ishara. Hadi hapo kesho, assalamu alaikum.
KDIC, ndiyo ngao ya jasho lako. KDIC, mlinzi wa akiba yako.
KDIC, safer, stronger together.
On KBC Channel 1, we are a TV station like no other. Get a taste of the best in entertainment.
Yes, indeed.
Feel the passion.
Will you promise me?
I swear that you will never lose me. I can't get married to you.
I'm sure you knew about it. That's why you were making fun of me.
Experience the drama.
Get out.
Who is the man in this one?
And the laughter.
Hii wigi umevaa kichwani.
Zile wakati tulikuwa tunaapishwa tukapewa mheshimiwa. Kimemlamba.
Move to the beat.
We are live from Broadcasting House.
And get informed on the latest happenings. KBC Channel 1.
We are the full package.
Oh, yes.
And Kenya's watching.
Thank you very much for joining us.
Thank you for joining us on Healthy Living.
Stay connected to Voice of America at voanews.com.
A look at your kidneys and how